Acheni Mungu aitwe Mungu, mipango ya Mungu ni ya Mungu peke yake. Acheni Mungu aitwe Mungu, mipango ya Mungu ni ya Mungu peke yake. Acheni Mungu aitwe Mungu, mipango ya Mungu ni ya Mungu peke yake. Acheni Mungu aitwe Mungu, mipango ya Mungu ni ya Mungu peke yake.
Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Jina lake Nazareti, jina lake Nazareti. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali na Daudi. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali na Daudi. Na jina la bikira huyo ni Mariamu. Na jina la bikira huyo ni Mariamu. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya. Jina lake Nazareti, jina lake Nazareti. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali na Daudi. Kwa mwana mwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbali na Daudi. Na jina la bikira huyo ni Mariamu. Na jina la bikira huyo ni Mariamu.
Malaika akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Malaika akaingia nyumbani kwake, akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni,
Usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamwita Yesu.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana